Na Bunge kwa ajili ya kutuongoza sisi wenzako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitapenda kuzungumzia mambo machache yasiyozidi matatu kwa leo. Na ningependa nianze na swala la kwanza ambalo kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu liko jambo ambalo amelizungumza katika ukurasa wa 37 linalohusu masuala ya maliasili na utalii pamoja na ukurasa wa 46 linalohusu viwanja vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu namna bora ya kusaidia utalii katika nchi hii ni pamoja na kuunga jitihada kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Rais katika filamu yake ya Royal Tour ambayo imetusaidia sana kuleta watalii wengi nchini. Tumekuwa tukisema kila mara juu ya uwanja wa ndege wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani sana kuona bajeti hii itakapokuwa tunakwenda kuihitimisha, uwanja wa ndege wa Mwanza huo umetengewa fedha zitakazokwenda kuujenga na kuukamilisha kwa ujumla wake. Na zipo sababu nyingi kwa nini tunatamani uwanja wa ndege wa Mwanza ukamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza, jana kule Arusha ndege ya KLM imeshindwa kutua Arusha kwa sababu ambazo za itilafu ya uwanja na kulazimika watalii kwenda kushushwa Entebbe. Mpaka hivi ninavyozungumza, inawezekana watalii wote waliokuwa wanakuja Tanzania kwa ndege ya shirika la KLM wako Entebbe na hawana namna tena ya kurudi hapa mpaka pale Wizara ya Maliasili na Utalii itakapojipanga. Maana yangu ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Laiti uwanja uliopo Mwanza ungekuwa umekamilika na kuwa uwanja wa kimataifa wa ndege, ingekuwa ni rahisi sana ndege ya KLM kutua Mwanza na abiria wote wakaendelea na shughuli za utalii hapa hapa nchini. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kwamba jambo hili ni la muhimu na tulitazame upya kuhakikisha kwamba Mwanza ambao tunaitazama kama hub ya utalii kwa kanda ya Ziwa basi iweze kufanikiwa na kutoa matunda ambayo tunayategemea. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani sana nizungumzie habari ya wafanyabiashara ndogo ndogo, machinga. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe sana serikali. Ninafahamu imekuwa na utaratibu mzuri toka Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo, wafanyabiashara ndogo ndogo nchini wote walitii na kwenda kwenye maeneo yaliyopangwa. Bahati mbaya sana ni maeneo machache sana yaliyojengwa kwa nguvu ya serikali. Maeneo mengi yamejengwa kwa nguvu za wananchi wale wafanyabiashara wenyewe. Lakini wajibu wa serikali ilikuwa ni kuimarisha maeneo haya ya kibiashara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe sana serikali, wafanyabiashara na serikali itazame, yako mambo haikuna sababu ya kuyaunganisha nchi nzima. Ukizungumza habari ya wafanyabiashara ndogo ndogo nchi hii, iko miji ukiitazama tu unaweza ukaichukua hiyo na ukatengeneza mazingira bora yatakayowasaidia wafanyabiashara. Mkoa wa Mwanza, mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake, mkoa wa Arusha, mkoa wa Mbeya, lakini na hii sio mkoa kwa ujumla. Nikisema Mwanza namaanisha manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza pase. Sasa mwenyekiti, watu wamejenga masoko, lakini mpaka leo masoko hayana namna bora ya kuwasaidia hawa wafanya biashara. Tafsiri yake tunaanza kuwaacha holela na wanaanza kufikiria kurudi kule walikokuwa, kwa sababu na wao kule waliko, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatafuta riziki. Sasa huwezi kuipata riziki kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuiomba serikali. Pale Mwanza walitengewa maeneo ya Igoma kule kwa Ukwaju, wakatengewa dampo kule maeneo ya Buhongwa, lakini wakatengewa eneo moja pale mjini Igogo ambao linaitwa eneo la Mchafukoga. Maeneo haya toka wamejenga wenyewe, serikali ikawekeza nguvu kidogo, na sasa tulipopata milioni 500, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuipeleka pale Mchafukoga, fedha hii ni kidogo. Kwa niombe serikali itazame upya, kama tumeamua kuwapanga wafanyabiashara na wamekubali kwenda kwenye maeneo tuliyowapanga, basi ni lazima tuchukue makusudi ya lazima kuhakikisha tunapeleka fedha kwenda kuboresha maeneo waliopo ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru, na wale wanaokwenda kununua wawe na amani ya kwenda kununua kwenye yale masoko. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba masoko yote yako kiholela.
Masoko yote hayana ubora wa kumfanya mtu atamani kwenda kununua kule kwenye yale masoko. Kwa namna yoyote ile bado tunaendelea kuweka ukinzani kati ya wafanyabiashara na serikali. Na tunafahamu halmashauri zetu, mwenyekiti, ukichukulia mapato wanayokusanya, ukachukulia fedha inayokwenda kwenye miradi ya maendeleo, hata iweje ukiwaambia wawekeze fedha zingine kwenye kuboresha yale masoko, bado haitawezekana na wataendelea kulaumiwa. Lakini ziko hatua ambazo Mheshimiwa Rais alizielekeza na hatua hizi ni mahususi. Na mimi niombe sana, tunaposema Mheshimiwa Rais alielekeza maeneo yote waliopangwa wafanyabiashara, usafiri wa daladala na mwingine utengenezewe mazingira ya kufika pale. Sasa inafika wakati, mwenyekiti, mbunge unashauri, mkuu wa wilaya anashauri, viongozi wengine wanashauri, lakini hakuna utekelezaji. Maana yake ni nini? Hawa wafanyabiashara itafika wakati watachoka, kwa sababu yale tuliyokubaliana nayo hayatekelezeki na kufanya ugumu wa wanunuzi kushuka kwenye yale maeneo na kwenda kununua bidhaa. Kwa hiyo niombe sana, kwanza zichukuliwe hatua za dharura kuhakikisha maeneo yote tuliyotenga vinajengwa vituo vya daladala kwa lazima na kwa muda mfupi, ili kuwarahisishia wanunuzi wafike kwenye maeneo haya. Lakini pili, serikali iwe na uwiano wa kupeleka fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Mwanza ndio jiji linaloongoza kwa wafanyabiashara wengi hapa nchini. Tuna wafanyabiashara, machinga, mamalishe na watu wa aina hiyo zaidi ya 12,000. Sasa ukichukua soko, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunajenga soko kubwa, lakini uwezo wa soko hili utachukua watu takribani 1,400. Kati ya 1,400 ni machinga 200 peke yake wanaweza kukaa humu ndani. Lakini Ukwaju kuna machinga zaidi ya 2,800. Ukienda Buhongwa pale kuna machinga zaidi ya 3,600. Ukienda Mchafukoga kuna machinga zaidi ya 2,000. Lakini mazingira sio wezeshi kuwafanya watu wafike kwenye haya maeneo. Kwa hiyo niombe sana, kama tuna dhamira njema ile ambayo Mheshimiwa Rais ameikusudia, na sisi wasaidizi wake tuwekeze nguvu kuhakikisha mazingira haya yanakuwa bora na yanafanyiwa kazi kwa haraka. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jambo ambalo nataka kuishukuru serikali na kuishauri iendelee kuwekeza nguvu nyingi zaidi ni kwenye mpango mpya wa TASAF ambao unawekeza katika miundombinu ya kudumu kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta ya barabara. Kwa kufanya hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi,